Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, hatimaye Krismasi iko hapa na Yesu Kristo amezaliwa, yuko pamoja nasi. Tumekuwa tukitarajia na tukisubiria kwa majuma manne, tukisali, tukiomba, tukienda hija kwa ajili ya uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii amekuja, yuko pamoja nasi na tunasherekea ile baraka ambayo anatuletea. Malaika Gabrieli leo hii ameleta habari njema kwa kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, na Kristo yuko pamoja nasi leo hii. Kwa hiyo anatuletea furaha, furaha ambayo sio ya kwangu tu mwenyewe, lakini ya kwako, lakini pia kwa ajili ya ulimwengu nzima. Kwa hiyo lazima tudai hii furaha ambayo anatuletea. Kila mmoja lazima afurahi kwa sababu ni haki yake ya kufurahia. Furaha hii anayotuletea Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa Mwokozi wetu Masihi ni furaha ya ulimwengu nzima. Kwa hiyo kila mmoja ana haki ya kufurahia uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo katikati yetu. Lakini je, mimi na wewe tunaingiaje katika furaha hii kuu ya Krismasi? Krismasi inaashiria furaha. Kila mmoja wetu lazima afurahie uwepo wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu anakuja na baraka nyingi sana kwa ajili yetu sisi wenyewe. Krismasi inaashiria furaha kwa ulimwengu, lakini ninafanyaje furaha hii iwe yangu? Hii ni swali muhimu, kwani ingawaje Mungu ametangaza furaha kwa ulimwengu wote, bado kuna wengi kati yetu ambao hawatiririki katika furaha hii, hawajui jinsi ya kudai furaha hii na kuifanya kuwa yao wenyewe binafsi. Nina mfano mmoja ya misionari mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi katika kijiji kimoja. Kijiji hicho hakikuwa na maji. Kwa hiyo siku moja misionari huyo baada ya kushirikiana na wanakijiji wakaamua kujenga kisima cha maji ili wanakijiji wote waweze kufurahia maji kwa sababu hawakuwa na maji ya kunywa. Kwa hiyo waliamua na kushirikiana na serikali, walijenga kisima na baadaye maji yakawepo. Lakini muda huo ambapo maji yaliwepo, misionari huo tayari alikuwa ameshahama na akarudi kule nyumbani kwao. Kwa hiyo wanakijiji wakaamua kwamba basi wamshirikishe na waambie furaha ambao walikuwa nao kwa uwepo wa maji katika kijiji hicho, kwamba hakuna mtu ambaye anateseka kwa ajili ya maji. Kwa hiyo waliandika barua na wakamwambia kwamba kipindi hichi watu wanafurahia maji. Misionari huyo alifurahi sana, akafunga safari ya kurudi ili ashiriki na ile furaha na wanakijiji wote. Alipofika alifurahi sana kwa kuwa watu walifurahia uwepo wa maji, wanakunywa maji, maji sio shida tena. Kwa hiyo aliamua kwamba siku moja awatembelee wanakijiji mmoja kwa moja na aone furaha yao kwa sababu walikuwa marafiki zake. Alipofika katika nyumba moja ya bibi mmoja, aligundua kwamba yule bibi hana furaha, na baadaye akamuuliza, bibi, kwa nini huna furaha? Bibi yule alisema kwamba nina mjukuu wangu hapa ananisumbua sana. Katika majadiliano basi yule misionari akamwomba maji, naomba maji. Yule bibi akasema kwamba hana maji. Yule misionari alishangaa akasema kwamba kwa nini huna maji? Yule bibi akasema kwamba mimi nina mjukuu wangu ambaye ananisumbua, nikimwambia aende akateke maji anaenda anacheza tu. Yule misionari hakusikia vizuri sana. Ingawaje wanakijiji wanafurahia uwepo wa maji, lakini kuna mtu mmoja au watu wawili ambao hawashiriki katika ile furaha kwa sababu hawana ile furaha. Furaha bado haijawaingilia ndani ya nyumbani kwao, ndani ya roho yao. Basi yule mishonari akamshauri akamwambia, ili bibi ushiriki ile furaha, lazima uchukue hatua. Ili uwe na maji katika nyumbani kwako, lazima utoke, uchukue hatua, utembee, uende ukateke maji na ulete nyumbani kwako, na utafurahia furaha kama wanakijiji wengine. Ndugu zangu, ingawa tunafurahia uwepo wa Yesu Kristo Mwokozi katikati yetu, lakini kuna watu wengine ambao bado hawana ile furaha. Kristo anatukumbusha kwamba ni sisi wenyewe kuamua kufurahia, ni sisi wenyewe kujitahidi. Kristo tayari ameshafika katikati yetu, ni mimi mwenyewe kushiriki na kutiririka na ile furaha na ulimwengu nzima kwa kuzaliwa Mwokozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Nawatakieni Krismasi njema.